Ambako baadhi ya wadau wa masuala ya lishe wametoa wito kwa wazazi kuwa na utamaduni wa kushirikiana katika kuwapa lishe bora watoto wao walio chini ya umri wa miaka 5 kwa kuwa ni njia sahihi itakayosaidia kukabiliana na tatizo la udumavu kwa watoto. Wakizungumza mjini Kahama mkoani Shinyanga wakati wa kutambulisha mradi wa Mtoto Mwerevu unaohusu lishe kwa watoto katika mikoa ya kanda ya Ziwa, mkuu wa mradi huo Dr. Generous Mulokozi amesema hatua hiyo inalenga wazazi na walezi kubadili mtazamo kuwa suala la lishe kwa watoto kuwa sio jukumu la wanawake pekee. Grayson Kakuru ana taarifa kamili.
Katika miaka hivi karibuni, baadhi ya watoto katika mikoa ya kanda ya Ziwa wamekuwa wakikabiliwa na tatizo la udumavu linalochangiwa na kukithiri kwa tabia, mila na desturi zinazowapa majukumu wanawake pekee kujihusisha na lishe kwa watoto bila kuwahusisha wanaume katika familia. Hali hiyo ikawasukuma baadhi ya wadau wa masuala ya lishe kukutana na waandishi wa habari hapa wilayani Kahama mkoani Shinyanga na kutambulisha rasmi mradi wa masuala ya lishe katika mikoa mitano ya kanda ya Ziwa, kwani wanasema sasa suala hilo limekuwa ni janga.
Tatizo la udumavu kama mnavyojua, ndugu wanahabari, ni kubwa sana hapa nchini, linaathiri watoto wenye umri chini ya miaka 5. Takwimu zinaonyesha kwamba asilimia 34 ya wastani wa watoto wa Tanzania wamedumaa. Hili ni janga kabisa la kijamii, ni tishio.
Na katika mradi huo wadau wao wanasema kuwa kuna vitu ambavyo lazima vitiliwe mkazo ili kupata matokeo yaliyokusudiwa.
Nitatoa mfano. Mama anaamka saa 11 anakwenda kuchota maji, anarudi, anatenga maji chini, anainuka, anakwenda shamba mpaka jioni, anarudi, anapitia kuni ndo aje akae apike. Ana mtoto mchanga au mtoto mdogo mgongoni wa chini ya miaka 2. Mtoto huyo anatakiwa kula angalau milo 5 kwa siku. Sasa katika mazingira kama haya ya kazi nyingi ambazo mama ameachia peke yake, hata namna ya kulea mtoto inakuwa tabu. Aidha, wakati mwingine unakuta kina mama kwa sababu ya uzito wa kazi wanawaacha watoto wadogo nyumbani na watoto wadogo wenzao, au wanawaacha na vikongwe. Kwa hiyo mtoto hawezi kupata ile huduma stahiki hata kama chakula kimo ndani. Kwa hiyo eneo pia hili inawezekana ni changamoto kubwa ambayo imejificha.
Lakini licha ya kuwepo na jitihada mbalimbali za wadau katika kukabiliana na tatizo la lishe na udumavu kwa watoto, lakini mkuu wa mradi huo Generose Mulokozi anasema kuwa sasa mradi huo utakwenda mbali zaidi.
Tunapoenda kutembelea kaya, tunaenda na mtazamo tofauti. Huko nyuma watu wamekuwa wakifikiria kwamba unapoenda unatoa elimu. Jamani, hii elimu tumeitoa sana kwa miaka mingi, lakini cha kushangaza tatizo liko pale pale. Tunakuja kutoa elimu kwa namna nyingine, kwa mtizamo wa kubadili tabia za watu. Tunaanzia sasa hapo katika kushirikiana nao kuona ni jinsi gani wanaweza wakabadili tabia katika hayo, wawe na tabia chanya.